Tumekuwa na semina ambayo tumekuwa nayo tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa tulipata nafasi ya kuanza asubuhi saa 3 mpaka saa 11. Jumamosi tulianza saa 3 mpaka saa 11. Na leo tunatarajia kuhitimisha kwenye saa 9, saa 10, saa 11 tutahitimisha hiyo semina. Na tulipata nafasi nzuri ya kujifunza mada inayohusu mawakala wa moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukaitafasiri moto. Wale tuliokuwepo kwenye semina, tulisemaje? Mbona anaongea mtu mmoja tu? Alafu O inayofuata na T iliyokuwepo na O ya mwisho. Tulipata nafasi ya kuangalia huduma ambazo Roho Mtakatifu anazifanya kazi kupitia maisha yetu. Tuliangalia vipengele kadhaa ambavyo vilikuwa vinatuonyesha ni namna gani tunaweza tukamruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi pamoja na sisi. Na baadhi ya mistari tuliyokuwa tukisoma ni pamoja na huu mstari ambao tumeusoma leo. Na sasa kwa muda huu ninaomba kwenye hii mistari iliyosoma nitafakari mstari mmoja huo wa 7. Katika mstari huu wa 7 ninataka niangalie mambo matatu tu. Bwana asifiwe. Nataka niangalie mambo matatu tu kwenye huo mstari wa 7. Biblia inasema kwenye huo mstari wa 7, yafahamu sana haya ni yasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hebu uangalie huo mstari wa 7. Angalia kwenye Biblia yako. Acha hii ya kwangu, inawezekana imezeeka maana ni kubwa sana. Angalia huo mstari wa 7. Neno la kwanza linasemaje? Neno la kwanza linasemaje? Haya, tusome wote kwa pamoja. 2, 3. Inaomba niseme mambo matatu kwenye huo mstari. Ukianzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kuna yale yanayoelezwa mahali pale. Halafu mstari wa 7 unazungumza mambo haya matatu. Jambo la kwanza linalozungumzwa pale ni kufahamu. Bwana asifiwe. Kufanya nini? Kufahamu. Katika maisha ya Ukristo, maisha yoyote ambayo mtu anahitaji kuishi, anahitaji ufahamu. Jambo lolote unalotakiwa kulifanya, unahitaji ufahamu. Maana yake bila ufahamu hauwezi kufanya kwenye viwango vinavyotakiwa kuwepo. Na ndio maana mtu anapofanya kitu ambacho aidha hakiko kwenye maadili, pili kinaumiza, tatu hakiko sawa. Moja ya swali ambalo unaweza kumuuliza huyu mtu, umeyatenda haya, una ufahamu kamili? Mbona unaonekana kama hauna ufahamu? Maana yake jambo la ufahamu linamfanya mtu kuchukua hatua, kutenda, kufanya, kuendeleza au kusimamia jambo akitumia ufahamu alionao. Kwa hiyo ukisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, Kuna mambo yanayoelezwa na mstari wa 7 unazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza unasema ukiyafahamu hayo. Nikupe mfano mmoja tu kwenye Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa 2. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Neno la Mungu linasemaje hapo? Nafikiri mna Biblia, hebu tusome sisi sote. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Mstari wa 2. Neno la kwanza linasemaje? Neno la kwanza linasemaje? Neno la kwanza linasemaje? 2, 3, tusome.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kumtimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Asante sana. Utakatifu, jambo la kwanza la ufahamu. Tunaweza kupata ufahamu kwa kusoma neno la Mungu. Tunaweza kupata ufahamu kwa kusoma vitabu. Tunaweza kupata ufahamu kwa kwenda darasani. Tunaweza kupata ufahamu kwa kufundishwa semina. Tunaweza kupata ufahamu kwa kusikiliza maelekezo kwa umakini. Tunaweza kupata ufahamu kwa kujitambua na kufanya maamuzi yanayotuhusu. Tunaweza kupata ufahamu kwa kutambua thamani za watu waliokuzunguka. Tunaweza kupata ufahamu kwa kuwajibika kwenye maeneo yanayotuhusu. Danieli kwa kuvisoma vitabu alipata ufahamu wa kujua kutimizwa kwa ukiwa wa Israeli, yani miaka 70 ya kukaa mateka au utumwani kuwa imekamilika. Maana yake asingesoma asingepata ufahamu wa kwamba muda wa kutoka umeisha. Jambo la pili, mtu anapofahamu, ufahamu humsababisha mtu kuwa na akili. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu anaposhindwa kuelewa darasani au kufahamu kitu, tusi lake linalofuata watu tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Mbona huna akili? Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la pili linaelezwa hapo kwenye ule mstari, baada ya kuyafahamu mambo yote, Mungu anakupa akili. Mungu anakupatia akili. Mungu anakupatia akili. Baada ya kufahamu, Mungu anakupa nini? Akili. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 41 na mstari wa 39, ukasoma Kutoka sura ya 35 na mstari ule wa 35, mtu mmoja afungue Mwanzo, mwingine afungue Kutoka, na mtu mwingine afungue Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza. Haya, tuanze na aliyefungua Mwanzo mstari wa 41 mstari wa 39 unasemaje?
Neno la Mungu linasema mstari wa 39 katika Mwanzo. Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu.
kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Sikiliza neno la kwanza linalotangulia. Kunatangulia ufahamu. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote. Aha.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Maana yake hakuna mwenye akili mwingine. Wewe uliyetangulia kupata ufahamu, huo ufahamu umekupa akili. Acha nikupe hiyo kazi. Kutoka sura ya 35 mstari wa 35. Amewajaza watu hao akili za moyoni
Ili watumike katika kazi kila aina.
ili waweze kutumika kila kazi ya aina yoyote. Yaani ili ufanye kazi za aina mbalimbali katika utumishi na huduma mbele za Bwana, kwenye yale ambayo Roho Mtakatifu anayahitaji sisi tuyatende, Mungu anatujalia kutupa akili.
Maana yake usipofanya vizuri, unapofanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, unaonyesha namna gani hauna akili. Kukosa akili hakumaanishi ya kwamba kweli hauna akili. Wakati mwingine unahesabiwa kuwa huna akili hata kama una PhD, hata kama una degree, hata kama una masters, hata kama umemaliza darasa la 7, unahesabika kuwa hauna akili pale tu unapokuwa hauwezi kuyafanya mambo ambayo yako mbele yako na una uwezo wa kuyafanya yanavyopaswa. Kwa hiyo unapopungukiwa kutokuyafanya inavyopaswa, ndio maana unaweza ukamwambia mtu huyo hana nini? Hana akili. Kwa nini? Kuna kitu ambacho alipaswa kukifanya na hajakifanya katika kiwango kinachohitajika. Nisomee hiyo Kutoka 36 mstari wa kwanza.
Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza.
Asante. Asante sana. Asante sana. Watakatifu, tumejifunza kwamba Roho Mtakatifu ndicho chombo kinachotusaidia sisi Mungu atie akili kwenye maisha yetu. Pamoja na mambo mengine tunaweza tukayafanya, lakini tunategemea pia Mungu ndiye ambaye hufanya akili zetu zifanye kazi vizuri. Yeye hututia akili, anatupatia hiyo nafasi. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 13, unaruka unaenda wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 13, unasoma unaruka unaenda wa 15. Biblia inasemaje?
Kumbukumbu la Torati mstari wa 13 sura ya kwanza. Jitwalieni watu wenye akili na
Anza na mstari wa 13 baadaye mstari wa 15.
ndio.
Ndio.
Jitwalieni watu wenye akili na fahamu.
Jitwalieni watu wenye akili na ufahamu. Sikiliza kidogo hapo. Moja ya vitu ambavyo vyama vyetu vya siasa vinachemshaka, yaani moja ya vitu ambavyo vyama vyetu vya siasa Tanzania huwa vinachemsha. Mnasikia wanasiasa mliomo humu, yaani kitu ambacho huwa mnachemsha, mnanielewa eh? Huwa mnaangalia nani anakubaliwa na watu, ndio maana hamfikii malengo. Biblia inatuonyesha kanuni, huangalia watu wenye akili. Hata Nebukadreza alipowaleta Waisraeli alichagua vijana wenye akili. Ninyi wenye akili mnawatupa, mnachagua watu wanaoungwa mkono na watu wengi. Wanaoungwa mikono na watu wengi ni walevi, watenda dhambi, majambazi, wezi. Ndio wanaoungwa mkono na watu wengi. Ndio maana mnapomaliza kuliweka mnalilalamikia limekula miradi, mnalilalamikia hela za jimbo hazionekani. Si mliliweka linapendwa na watu wengi. Kanuni ya Biblia inaonyesha kuweka watu wenye nini? Wenye akili. Maana yake wana uwezo wa kutumia ufahamu wao kuyaweka mambo mahali yanapopaswa. Sisi hatupendi wenye akili. Baki na akili zako, tunataka na watu, ana watu wengi. Na hata sasa hivi tunaendelea, wewe ukijifanya una akili utaachwa na akili zako. Ili ukiwa unaungwa kelele huku nyuma, hata kama unaungwa mkono na mashoka, maadamu wako wengi. Yaani wewe hata kama utaungwa mkono na walevi, maadamu tu anajitokeza humo boda boda, nani wapo wanakufuata. Urwiri ruru, urwiri. Hebu rudia.
Jitwalieni watu wenye akili na fahamu.
Jitwalieni watu wenye akili na ufahamu. Sikiliza basi. Kuna watu wamesoma.
Wanakesha kwenye baa. Unakuta amevaa suruali suti ya 380,000 na boxer ya 20,000 na kanyampasila ka 12,000, amejikojorea na masters. Amesoma tena tena, ikiwezekana ya ni ile kabisa pure. Ila amefanya nini? Amejikojolea. Binafsi kwenye mtazamo wa kimungu hana akili. Tusiangalie akili za kwenye karatasi. Kuna watu wangapi wana vyeti na haviwasaidii? Mungu anataka watu wenye akili. Si unanielewa eh? Wanaume mpo. Biblia inasema kaeni na wake zenu. Kwa nini? Sio kwa pesa. Kaeni na wake zenu kwa nini? Na ukiambiwa kukaa na mtu kwa akili, uelewe mapungufu yake hayana hesabu. Ndio maana unaambiwa uwe na nini? Na akili. Yaani hayana hesabu. Ukikosa akili, yani kwa sababu tatizo la mwenye akili na asiye, kosa la asiye na akili huwa linabebwa na mwenye akili. Ninyi mlikuwa wapi? Mpaka mtoto anajinyea, ulikuwa wapi? Maana hana akili, wewe una mpaka maharage yanaungua, ulikuwa wapi? Maana yake moto hauna akili, wewe unayechochea ndio na nini? Malizia.
Watu waliojulikana
Watu wanaojulikana
kwa kadri ya kabila zenu,
kwa kadiri ya kabila zao,
nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
nanyi nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Ishia hapo. Mstari wa 15 umefika.
Basi nikitwaa vichwa vya kabila zenu wenye akili
Nikitwaa vichwa kwenye makabila yenu wenye akili,
waliojulikana,
ambao mnajua kwamba hawa wanafanya vizuri,
nikawafanya wawe vichwa juu yenu,
nikawafanya wawe vichwa. Kuwa vichwa maana, kuwa vichwa watakatifu, lugha inayotumika ya kuwa vichwa maana yake kuwa viongozi.
maakida ya elfu.
Mrayasema sio kwamba ninyi mnanyang'anywa vichwa vyenu hivi mnawapa wao. Yani maana yake wao ndo wanakuwa viongozi, wanakuwa malida kwenu. Si unanielewa hiyo? Sasa wewe unachagua mtu anaungwa mkono na watu wengi, lakini hana nini? Maana yake hawezi kuwa kiongozi. Ndio maana anawapagua. Ndio maana akiamua kuongea anaropoka. Hawezi kujua, hana ufahamu kwa mazingira. Jambo la no, ishia hapo, acha nimalizie la mwisho. Jambo la tatu. Biblia inasema pale mwishoni, mtu akiwa na ufahamu, mtu huyu akawa na akili, kinachofuata anakuwa na uwezo wa kukabiliana na mambo yote. Unaelewa hiyo? Anakuwa na uwezo wa kukabiliana na mambo yote. Mambo yote. Nisomee Mwanzo 39 mstari wa 3. Mtu akiwa na ufahamu akawa na akili, hakuna jambo mbele yake linaweza likashindwa kupita.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake
Bwana anafanikisha mambo yake yote.
yote.
Kwa nini? Ana ufahamu, na ufahamu ule umemtia akili. Ndio maana ana uwezo wa kufanikisha mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Wafilipi 4 mstari wa 13. Wafilipi 4 mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema, na yaweza mambo yote katika yeye
Na yaweza mambo yote. Unawezaje kuyaweza mambo yote? Lazima ukubali neno la Mungu litengeneze ufahamu kwenye maisha yako. Na baada ya kuwa ufahamu umetengenezeka, ukutengenezee akili. Baada ya kupata akili, Biblia inatuonyesha hapa tunayaweza mambo yote katika nini?
yote yeye atutiaye
Katika yeye atutiaye nguvu.
nguvu.
Hii ndio kanuni ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye maisha yetu. Baba, mama, unahitaji ufahamu ili upate akili na mambo yanayokusumbua, yanayokuliza, yanayokukatisha tamaa. Biashara haionekani tangu umeanza kufanya, haijaweka kitu chochote nyumbani, kazi unazozifanya zina kelele, nyumba ulionayo ina matatizo, hauna chochote kinachoonekana mbele na nyuma. Heshima unaihangaikia kuipewa. Kuna watu wanahangaika na heshima kuzitafuta kwa watu. Yaani kwa hiyo bwana tuheshimiane. Yaani mtu anatafuta heshima, anaitumia nguvu kwamba tuheshimiane. Heshima inajileta yenyewe kama utaruhusu ufahamu. Watu watakuheshimu, maana akili itakuwepo. Hakuna jambo litakushinda, maana una uweza. Roho Mtakatifu atafanya pamoja na wewe kwa kutumia ufahamu na akili. Neno la Kristo hututengenezea maarifa, hutupatia akili. Nje ya neno la Mungu wote Biblia inawaita ni wapumbavu, hawana chochote, wala sio wajinga, ni wapumbavu. Kwa nini? Neno ndilo linatupatia ufahamu. Neno ndilo linatupatia akili. Na neno ndilo linatufanya tunapopata ufahamu na akili tunapata muda mzuri wa kuyapitia mambo yote. Ukikutana nalo jua hili ni la kijinga, weka pembeni. Hili linafanana litawafaa watu, weka hapa. Si unanielewa eh? Si unajua unaweza ukatuma watu, unatuma viongozi wanaenda Ulaya. Badala ya kwenda kuomba vitu vinavyowezekana kuwepo, wanaenda kuomba box za condom. Mmempigia kura. Hey. Yeye haoni vitu vingine. Halafu akija rasilimali inawezekana kinachofanyika kuwepo, yeye hawezi kushukuru kwamba tunaweza tukafanya kitu kinaendelea kuwepo. Badala ya kuwekeza, yeye anauza kabisa mbuga. Chukueni hizi zitakuwa za kwenu, watu wanaweka na mipaka yao. Si unanielewa? Wametuma mtu ameenda, akifika kule anaomba msaada, akipewa msaada wa trilioni 1, bilioni 900 ndio zinakuja. Bilioni ile nyingine nao baki anaweka wapi? Mfukoni. Ikifika tena kwenye hazina, wale walioko pale na wao wanapunguza. Kuja ikakufikia wewe kutengeneza shule, inakuja inatengeneza madarasa mawili. Si unanielewa eh? Madarasa mangapi? Mawili ya watu wanaosoma na hawajulikani wataenda kufanya kazi wapi. Akishamaliza kujenga hayo madarasa mawili anakuambia tumejenga madarasa karibu nchi yote. Barabara za lami karibu tumeweka na nini nini na umeme tumeweka paka kwa nyumba za nyasi. Tume nani ama lakini hawezi kusema walizotunza. Wala yasema. Na mimi wanachukuliwa kujiuliza, wanasiasa waliomo kanisani humu wanajua kufuatilia sadaka anazokula mchungaji, lakini kwenye vikao vya halmashauri huko huwezi ukawasikia wamewafunga. Wala yasema. Bwana asifiwe. Mwaka wa uchaguzi msikome kupiga kura, nendeni mkapige kura, ila mchague watu wenye akili, sio wanaopigiwa kelele na watu wengi.